Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala baina almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu kina baba kina mama, shukurani zote zinamstahiki Allah Azza wa Jalla ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa muda kama huu. Hii ni fahari kubwa kwetu sisi na ni neema kubwa ambapo tunao wajibu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufungua vinywa vyetu na kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kalimatu shukri, neno la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina faida kubwa. Yeye mwenyewe Allah anasema wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Kuna baadhi ya watu hawajui kushukuru, na ndiyo maana kila siku badala ya kuzidishiwa na Allah, Allah anawapunguzia. Mwingine kushukuru kwake ni pale atakapokuja hapa Sheikh Abu Jadawi akikumbusha, basi tufungue vinywa vyetu tuseme alhamdulillah, naye ndo anasema hivyo.
Alhamdulillah.
Hajui unapomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, faida ya kushukuru inarejea kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia. Kwa hiyo hii ni fahari na ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuazima pumzi tukaweza kufika mahala hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo ambayo yana kheri na sisi katika dunia yetu na akhera yetu. Nasema yana kheri na sisi katika dunia yetu na akhera yetu kwa sababu hapa tunafanya kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kazi ya kuamrishana mema lakini pia kukatazana mabaya.
Naam,
Katika kufanya mema na kujiepusha na mabaya ni faida anayoipata mwanadamu duniani, kaburini na kesho akhera. Lakini pia tunafanya ibada kubwa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu kubwa kubwa na ndogo ndogo. Maana pana shida kubwa lakini pia pana shida ndogo, zote ni shida. Kwa hiyo nia na madhumuni ya kukusanyika hapa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu.
sio kule
Na ieleweke ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
binti hapa ukitafuta kamba,
hakuna silaha kubwa, na siku zote nimekuwa nikilisema hili, hakuna silaha kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kama silaha ya dua.
yani hapa panapocheza. Allah
Kila siku haya huwa ninayasema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungua milango ya kuomba dua, milango ya majibu pia akaiacha wazi. Ndio maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha Anasema ma kana Allahu liyaftaha ala abdihi baba duai wa yaghliqa anhu baba alijaba, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kumfungulia mja wake milango ya kuomba dua kisha milango ya majibu aifunge. Hii siku sio katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalalu jalalu.
Mwenyezi Mungu aliifungua milango ya dua mahala gani? Ni pale aliposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni.
Naam.
Aliposema niombeni nitakujibuni, ina maana amefungua milango ya kuomba, lakini pia akafungua milango ya majibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha rahimun karimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, ni mkarimu sana. Yastahi min abdihi, anamuonea haya mja wake, an yarfaa ilaihi yadaihi, pale anaponyanyua mikono kumuomba, thumma la yadaa fihima khaira, kisha yule mja wa Allah aishushe mikono bila Mwenyezi Mungu kuweka kheri yoyote kwenye hiyo mikono. Kwa hiyo Allah anatuonea sana huruma. Allah ni mkarimu, anakutaka wewe unyanyue mikono uombe kwa dhati ili apate kukujibu. Na mimi sina shaka, mimi nadhani sisi sote tunaomba kwa dhati, ninaamini Allah atatujibu, tusemeni inshallah.
Amin. Inshallah.
Tarehe 31 tunayo dua inayoitwa Mafundo 12. Hii ni nickname, ni jina la kupanga. Kwa nini imeitwa Mafundo 12 dua hii? Wanawazuoni walipoiandaa dua hii waliifanya ikawa ina milango 12. Ndio maana ikaitwa ni dua ya mafundo 12. Lakini imetahasusi, imespecialize kushughulikia ule uchawi wa mafundo. Dua hii imespecialize kushughulikia uchawi wa mafundo, ambapo akthari ya watu wengi ndio wamerogwa huu uchawi, na ndio uchawi ambao Mwenyezi Mungu ametutahadharisha nao ndani ya Qur'ani aliposema, wa min sharri nafathati fil uqadi, jilindeni kutokana na ubaya wa wale wenye kupuliza katika mafundo. Sasa leo tunapozungumza habari za uchawi, kuna baadhi ya watu huwa wanajitokeza, acheni porojo, acheni propaganda, mnaharibu ufahamu wa Uislamu. Kwani Uislamu umetufahamisha nini? Haya ni maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, yamo ndani ya Qur'ani. Kasema wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na ubaya unaotokana na wale wenye kupuliza katika mafundo. Na wafasiri wa Qur'ani walipoifasiri aya hii wakafafanua wenye kupuliza katika mafundo ni watu gani, wakasema as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya ule uchawi wao, huwa wanafunga mafundo na kupuliza.
Naam.
Kwa hiyo huu ni uchawi hatari sana, ndio maana Mwenyezi Mungu ametutahadharisha nao, na tumefanya utafiti, tumefanya research ya kutosha. Kila unayemsikiliza ukimfuatilia zile dalili zake unagundua ya kwamba amerogwa uchawi huu. Kila anayekupa historia ya maisha yake, upande wa utafutaji, upande wa biashara, upande wa ndoa, upande wa kazi, ukimuuliza baadhi ya maswali, majibu anayokupa yanaonyesha amefanyiwa uchawi huu wa mafundo, uchawi huu wa kupuliza. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, qul a'udhu birabbil falaqi, sema ya Muhammad, waambie umati wako ninajilinda kwa Mola mlezi wa subhi. Min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba.
Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda kutokana na shari ya kiza linapotanda. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na ninajilinda kutokana na shari ya wale wenye kupuliza katika mafundo. Uchawi huu jamani upo. Achaneni na propaganda za wale wanaosema ya kwamba sisi ni wapotoshaji, hatuna mada nyingine, tunazungumzia uchawi, tunapotosha ufahamu wa Uislamu. Hii ni sura iko ndani ya Qur'ani inazungumzia uchawi.
Naam.
Mchawi anapotaka kufanya aina hii ya uchawi, cha kwanza huwa anatafuta atharul matlube, vile vinasaba vyako bwana.
Allah. Allah.
Na vinasaba inaweza ikawa ni nywele zako.
Allah.
Tumeshuhudia mtu anakwenda kulala akiwa mzima wa afya, inafika asubuhi anajitazama kwenye kioo, sehemu ya kichwa chake haina nywele. Hizo nywele unadhani zimekwenda wapi? Halafu kuna baadhi ya watu wanaona ni porojo tu. Wengi wananyolewa.
Naam.
Kuna baadhi yao nywele huwa zinaota, lakini kuna wengine zimekataa kabisa kuota. Na huyo ambaye zimegoma kuota mpaka ashughulikiwe. Halafu leo mtu anasema uchawi haupo. Nywele zimeenda wapi? Ghafla tu wewe umelala mzima, hauna maradhi ya aina yoyote, asubuhi unaamka nywele zimenyolewa. Zimeenda wapi? Hii inaitwa sihirul athari, ni uchawi unaokwenda kuambatanishwa na vinasaba vyako.
Naam.
Tumewahi kushuhudia watu wameanika nguo, tena nguo ukiitazama ni nguo chakavu, hakuna mwenye kuitamani, lakini nguo hiyo inaibiwa. Mpaka we mwenyewe unajiuliza, nguo hii mbona ilikuwa haifai kwa lolote, imeibiwa, atakwenda kuifanyia nini huyo aliyoichukua hiyo? Anakwenda kuifanyia jambo, kwa sababu ulikushaivaa, harufu yako, jasho lako tayari lilibaki kwenye hiyo nguo. Tena wengine hupoteza hata zile nguo za ndani, na hiyo ndio hatari zaidi. Hivi ni vinasaba vinakwenda kufanyiwa mambo. Kuna mwingine yuko makini mno kwenye nguo zake, ametunza nguo yake vizuri kwenye kabati na nyumbani kwake hakuna hata panya, lakini siku anakwenda kufungua kabati, anataka kuivaa ile nguo imekatwa kipande.
Naam.
Kuna mwingine hana shida ya nguo nzima, yeye anakata kipande tu. Unadhani kile kipande kimeenda wapi? Kimepelekwa kwenda kufanyiwa ule uchawi wa vinasaba, uchawi wa mafundo, uchawi wa kupuliza. Lakini mchawi pia ana uwezo wa kuchukua mate yako. Pia mate ni kinasaba. Anamtuma shaitani wa kijini, na siku zote nimekuwa nikisema ashaitani wasahiru karinani, shetani wa kijini na mchawi wa kibinadamu, hawa ni washirika wawili hawa.
Naam.
Iltaqaya fi ma'asiyatillah, wamekutana na wakukubaliana kushirikiana katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalal jalal.
Kwa hiyo mchawi anapotaka mate yako hapati shida, atamtuma yule sheitani wa kijini, anakuja nyakati za usiku, wewe umelala, anakupulizia zile sumu za kishaitani, unalala usingizi wa fofofo, anakupambia ndoto mbaya, unakula ukiwa msibani, ukiwa harusini. Lakini wakati mwingine anaweza akakupambia unakula vitu vibaya, ukiwa kwenye ndoto wewe unatema, yale mate yanachukuliwa kwa urahisi sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizigawanya ndoto katika mafungu matatu. Fungu la kwanza akasema bushra min Allahi ta'ala, mtu anaweza akalala akaota ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaonyeshwa jambo zuri afanye harakati ya kuliendea, au anaonyeshwa jambo baya afanye harakati ya kulikimbia. Lakini fungu la pili la ndoto Mtume akasema farru'ya minashaitan, mtu anaweza akaota ikawa kila alichoota ndoto yake inatokana na shetani. Ndoto kama hizi.
Unaota unakula vitu vibaya, shetani anakupambia, unatema mate. Yale mate yako ni vinasaba, vinachukuliwa vinapelekwa kwa mchawi kwenda kuchanganywa na dawa za kichawi, unarogwa ule uchawi wa mafundo, uchawi wa kupuliza. Na fungu la nne la ndoto, japokuwa sio mada yetu, shakhsu yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi. Mtu anaweza akaliwaza jambo mchana kutwa, analifikiria, akienda kulala anaota lile alilofikiria. Na hii inawatokea wengi sana. Mtu anaweza akamuota akamfikiria kijana mchana kutwa au binti mchana kutwa, kisha anakwenda kulala anaota anafanya naye tendo, kisha anakuja, shekhe, mimi na jini mahaba. Hapana, umemfikiria mchana kutwa huyo. Kuna ndoto za kufikiria sana, sio kila ndoto ukiota ni jini mahaba. Umemfikiria sana mtoto wa watu, kijana wa watu, mpaka umekwenda kulala unamuota. Kwa hiyo mchawi anapohitaji vinasaba vyako hapati shida, ni rahisi sana kuvipata. Lakini kuna wengine wamechotwa mchanga wa nyayo zao, mahala wewe umekanyaga, ukinyanyua tu mguu wako mtu anakwenda kuchukua ule mchanga. Pia hiki ni kinasaba. Sasa mchawi anapopata moja ya hivi vitu, anaingia kwenye maabara zake za kichawi. Hawa mabwana huwa wana maabara zao.
Naam.
Tunasoma katika kitabu kinachoitwa As-Sarimul Battari.
Allah.
Miongoni mwa maabara za kichawi sifa zake, hiya ghurfatun mudhlima, ni chumba chenye giza, huwa hakuwashwi taa. Kwa nini? Kwa sababu anakwenda kutumia nguvu za giza, na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashetani wa kijini. Tunaambiwa yufadhiluna launa al-aswada, wanafadhilisha sana, wanapenda sana rangi nyeusi, na giza ni jeusi. Kwa hiyo kwenye maabara zao huwa hapawashwi taa. Hizi maabara za kisayansi hizi, miongoni mwa masharti kwa wale waliosoma kemia, lazima kuwe kuna taa, mwanga wa kutosha, lakini sio zile maabara za kichawi, ni tofauti. Akishafika mle ndani, anachokifanya yeye anajua mchanganyo wa dawa, kwamba nikichukua hizi dawa nikachanganya na kinasaba hiki, tayari yule mwenye vinasaba hivyo anapatwa na madhara. Kwa hiyo anachukua zile dawa, anaweza kuchanganya na nywele zako au na kucha zako au na mate yako, au anaweza akachanganya na mchanga wako. Pale anapokuwa amechanganya, tayari anakuwa amekuroga. Ule mujarradi wa kuchanganya, we tayari umerogwa wewe. Sasa akishamaliza kukuroga, ule uchawi na wenyewe anauroga. Tunarudia rudia kuyaeleza haya kwa sababu ni mambo muhimu mno. Akishachanganya vile vinasaba na dawa za kichawi, tayari anakuwa amekusha kuroga. Kuna wengine huwa wanakomea hapo, lakini mwingine anasema hii ni rahisi mno kujirogoroa. Kisha sasa anaanza kuroga ule uchawi wenyewe pia. Anauroga vipi? Huwa anachukua kamba maalumu, wao wanazijua kamba zao, kama ni ya mtu aliojinyongea, kama ilobaki kwenye sanda ya maiti, yeye mwenyewe anajua. Kama ni mgomba wa ndizi ajua mwenyewe. Akishachukua ile kamba, anachukua kinasaba chako kilichochanganywa na dawa za kichawi, anaweka kwenye ile kamba, anafunga fundo la kwanza. Tunaambiwa akishalifunga lile, yatakallamu talasima muayyana, huwa kuna maneno maalum ambayo huwa anayazungumza, na haya maneno ni tambiko hili la kishirikina, tambiko la kichawi, ni viapo kwa wale mashaitani wa kijini, anawaapia ili waweze kufanya kazi. Akishamaliza kuzungumza hayo maneno, lile fundo la kwanza lilofunga huwa analitemea mate na kupuliza. Sasa kule kufunga na kuusemea ule uchawi na kutemea mate na kupuliza, ule uchawi na wenyewe unakuwa umerogwa. Kwa hiyo panakuwa pana vitu viwili hapa, umerogwa wewe pia na uchawi na wenyewe umefanya nini? Umerogwa. Na haya sio maneno yangu kwamba uchawi huwa unarogwa, ni maneno yako katika hadithi sahihi.
Jibrilu alayhi salamu, mtume aliporogwa uchawi wa aina hii, alipomshukia alimwambia, ya Muhammad, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan. E Muhammad, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na baada ya kukuroga amekufunga mafundo. Yani ule uchawi umefungwa mafundo. Kwa hiyo utaona pana vitu viwili vimetamkwa hapa. Kwanza anaambiwa inna rajula min alyahudi saharaka, kitu cha kwanza, mmoja katika Mayahudi amekuroga wewe ya Muhammad. Ilitosha Jibril aishie pale, lakini akasema wa aqada laka uqadan, kisha na uchawi wenyewe nao pia akauroga. Huu ni uchawi hatari sana. Mashariki ya Kati, mimi nimefanya ziara huko, nimetembea Abu Dhabi, Dubai, ile Imarati yote ile, Sharjah, Ajman, Rasul Khima, Fujairah, Bremi.
Naam. Allah Akbar.
Na pale Abu Dhabi mimi nilikuwa nikiishi sehemu moja inaitwa Baniyasi, karibia na uwanja unaoitwa Nadi Baniyasi, nilikuwa nikiishi pale mimi. Sasa ukitaka Mwarabu akupe kila kitu, akija we mwambie anta mashhur, we umelogwa bana. Tena uchawi ambao umetumika ni sihirul Yahudi, uchawi wa Kiyahudi. Shekhe mwambie chochote atakupa. Ni muoga kweli kweli Mwarabu, anaogopa sana uchawi wa Kiyahudi. Kwa nini? Kwa sababu Yahudi akikuroga lazima na ule uchawi pia afanye nini? Auroge. Sasa kuna mwingine anaweza akadhani uchawi huu uko kule kule Israeli. Wachawi wana mtandao mpana sana, ndio unatumika sana huku kwetu Afrika. Ukisharogwa kisha na ule uchawi na wenyewe unarogwa. Sasa mtu anapokimbilia kukurogoroa wewe tu, anakimbilia yale madhara ulionayo, umeshtakia tumbo, umeshtakia kiuno, mgongo, ugumu wa kupata pesa, yeye anakimbilia kukufungulia ile milango ya mali tu, kukutibu yale madhara ulionayo uliomuhadithia. Hajui kwamba uchawi ule umerogwa, umefungwa. Kuna namna ya kurogoroa ule uchawi. Huu ndio uchawi alofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo mchawi atafunga fundo la kwanza, atazungumza maneno, atatemea mate, atapuliza. Atafanya hivyo kwenye fundo la pili, atafanya hivyo kwenye fundo la tatu, anakwenda mpaka mafundo 12. Na hii ni kwa research kwamba huwa wanafanya mafundo 12. Kwa nini uteseke mwaka mzima? Na mwaka ukimalizika wanafanya tajididi, wana renew. Sio ukisharogwa ndio basi. Haimaanishi kwamba mchawi akishakuroga ndio basi. Kila mwaka lazima afanye tajididi au renew ule uchawi ili uendelee kufanya kazi, na ana renew kwa kufanya kafara. Sasa mwisho wa mwaka kama huu, kuna baadhi ya watu wamelala tu, hawajui kwamba yale matatizo walionayo yanafanyiwa tajididi, wana renew ili matatizo yawe ni yenye kuendelea.
Allah.
Akishamaliza kufunga yale mafundo 12, anaangalia ule uchawi auingize kwenye tabia ipi, kwa sababu maumbile ya mwanadamu yana tabia nne. Alhawaia, tabia ya kwanza ni hewa. Tabia ya pili almaia ni maji, na tabia ya tatu aturabia ni udongo, na tabia ya nne ni moto. Na yote haya yana ushahidi. Tumesema tabia ya hewa. Leo mwanadamu akikosa hewa kidogo tu ya oxygen, hapewi oxygen nyingine ya ziada, si ndivyo ilivyo? Kwa sababu anahitaji hewa, kaumbwa kwa maumbile yanayotokana na hewa. Tunapokuja kwenye haya maji haya, Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu tumekipa uhai kutokana na nini?
Hai.
Kutokana na maji. Hata wanasayansi wanasema 75% mwili wa mwanadamu ni nini? Ni bora upungukiwe damu kuliko kupungukiwa maji, kwa sababu damu hiyo hiyo inategemea kupita kwenye blood stream kwa msaada wa maji.
Mai.
Damu ina flow vipi kwenye ile mirija ya damu bila kuwa na maji? Kwa hiyo mchawi anajua kwamba miongoni mwa maumbile ya mwanadamu ni maji, kwa hiyo anaitumia tabia hii kukuroga.
Na akikuroga hakukosi bwana. Lakini pia anajua kwamba mwanadamu kaumbwa kutokana na udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turabi, nyote nyinyi mumeumbwa na Adam na Adam ameumbwa kutokana na nini? Kutokana na udongo. Wachawi wanajua maumbile ya mwanadamu pia ni udongo, lakini pia mwanadamu ana joto, ndio maana huwa linapanda, likipanda ni shida, pia likishuka ni shida, linatakiwa liwe baina wa baina, kati kwa kati. Kwa haya ni maumbile anayo mwanadamu. Sasa anaangalia anachotaka kukifanya, anafanya nini? Anaweza zile hirizi zenye mafundo 12 kwenda kuzika kwenye kaburi, kwa sababu kaburi ni udongo na mwanadamu amerudi kwenye asli. Wakati anazika huwa anazungumza maneno ambayo yamebeba ukafiri, yamebeba ushirikina. Pale utahudhuria mzimu wa kichawi unaotumikisha uchawi wa makaburini. Utaibua mionzi moja kwa moja mpaka itakuja kwako ile mionzi. Pale pale utapata na madhara kulingana na lile mchawi analotaka kukufanyia. Na wengi waliorogwa uchawi wa aina hii ukawekwa kwenye makaburi, ndoto zinazowaijia mara kwa mara huwa wanaota wakiwa makaburini. Anaota akiwa msibani, ye mwenyewe anajiotea amekufa, au kabeba maiti, kachanganyikana na watu waliokufa. Zile ndoto zinazohusisha watu waliokufa ndio zinamwijia ijia. Lakini mchawi anaweza akachukua chupa ile hirizi yenye mafundo 12 akaitumbukiza ndani ya chupa, kisha ile chupa inafungwa, inaambatanishwa na kitu kizito, inakwenda kutupwa kwenye bahari au kwenye ziwa au kwenye mto au kwenye kisima, kama ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Pale anakusudiwa yule shaitani wa kijini, ule mzimu wa kichawi unaotumikisha uchawi wa majini. Ndio utakuta kuna mtu mwingine anaota sana, anaogelea, anatembea juu ya maji, yuko kwenye fukwe za bahari. Zile ndoto za maji maji tu zinamwijia sana. Yule khadimu siri, shaitani anayetumikisha uchawi, anapoutumikisha uchawi lazima ndoto kama hizo zikuijie. Anaweza mchawi akaingiza ule uchawi kwenye tabia ya hewa, anatundika kule maporini kwenye mti mkubwa, mti ambao yeye ana uhakika kwamba upepo unavuma sana kule. Na kitaalamu tunaambiwa kullama zadat riyahu shidda zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi na madhara ya uchawi huwa yanaongezeka. Upepo ukitulia kidogo, madhara na yenyewe yanapungua. Kama kuna dawa ya uongo na ukweli ushaitumia, unaona imekusaidia, kumbe ule upepo umetulia tu. Ukishavuma tena mambo yanaanza upya. Ndio ukienda kwa mganga, nilipata nafuu, lakini tena mambo yamerudi. Ah, wale wachawi wamerudia tena. Sasa kwa sababu ulikuwa huna kinga, shehe, mbona nilifanya kinga haikuwa madhubuti ile, anakwambia. Unaambiwa utoe donge jingine tena. Nini? Kullama zadat riyahu shidda zada taathiruhu, upepo unapoongeza spidi matatizo huwa yanafanya nini? Yanaongezeka. Sasa uchawi kama huu jamani, ndio umewekewa dua yenye milango 12, dua ya mafundo 12. Kama wao walivyofunga na sisi tunakwenda kuufunga uadui na kuufungua. Ndio maana tukasema jiandaeni, kila mmoja apate kitambaa cheupe, apate na mchanga. Tunapozungumza mchanga, kuna wengine wanadhani tunamuiga Mwamposa. Mwamposa ndio kaiga huku, na wala kutumia mchanga kujinusuru dhidi ya uadui si ushirikina. Kila siku tumekuwa tunaelezana, Mtume alitumia mchanga wakati anahama Maka anaenda Madina. Sasa Mtume alikuwa ni mshirikina? Kwenye vita vya Badri Waislamu walikuwa 313, makafiri walikuwa 950.
Naam.
Mtume alichukua mchanga kisha akausomea, akasema shahatil wujuhu, akawarushia wale maadui, wakafeli kabisa, wakapigwa vibaya wale maadui. Mtume alikuwa ni mshirikina? Lakini pia katika vita vya Hunaini Mtume pia alitumia mchanga. Na sisi tunaambiwa hata huyu mbwa huyu akizamisha ulimi wake kwenye chombo kisafi tunakiosha mara saba, josho mojawapo liwe kwa nini? Kwa mchanga jamani.
Kwa hiyo hao sio kwa Waislamu wanaiga huku, kwa sababu sisi ndio wenye silaha hizo. Kwa hiyo tukasema dua hii ya mafundo uje pia na mchanga. Ile dua siku hiyo itasomwa mlango wa kwanza, na hii ni semina. Tukishamaliza ule mlango wa kwanza, unatakiwa ufunge lile fundo la kwanza, lakini kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sikusudii ya Rabbi, sikusudii kufunga fundo hili, bali ninaufunga uadui niliodumu nao mwaka 2023, na kuomba ya Rabbi usiendelee tena mwaka 2024. Nataka mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Nafunga uadui wa kichawi, hasadi, vijicho, mashaitani ambavyo vimetawala kwenye mwili wangu, milango yangu ya mali, biashara, ndoa. Utanuia. Baada ya kuwa umemaliza kunuia na umefunga fundo la kwanza, utatemea mate hiki kidole cha shahada. Ukishakitemea mate, unakwenda kugandamiza kwenye ule mchanga uliokuja nao. Pia watasema huu ni ushirikina. Tunawaambia wanao comment watafute Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Ni hadithi ambayo inapokelewa kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mke wa mtume huyu. Tena hadithi hii inapokelewa katika sahihi mbili. Tena hivi vitabu viwili asahul kutubil musannafa, ni vitabu sahihi zaidi ya vitabu vyote vya hadithi vilivyotungwa. Tukio hili wamelieleza mashehe wawili hawa, lakini ukiachilia mbali Bukhari na Muslim, kuna mwana wa chuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, naye pia hadithi hii ameiweka kwenye kitabu kinachoitwa At-Tibbu Nabawi, kaiweka hadithi hii. Kwa hiyo hakuna ushirikina hapa. Unatemea mate kidole, ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume, kisha unagandamiza kwenye ule mchanga. Ukishakinyanyua kile kidole kina mate na mchanga, unasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dina, ukiambatana na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu. Mtume alikuwa anawafanyia hivyo watu, kisha anawapaka na wanapona kabisa. Ndio maana tunaambiwa tusome Waislamu, tusiwe kama kasuku.
Naam.
Ukimsikia mtu anasema ushirikina na wewe unakurupuka from nowhere unasema ushirikina. Wakati mwingine watu wanateketea kwa sababu hawatumii silaha walizonazo. Na jana kuna mtu alinipigia simu akasema, sasa shekhe, hayo maneno ya Kiarabu si tunawezaje kuyasema? Nikamwambia tutatamkishana kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, kama hivi ninavyosema kwa lugha ya Kiarabu, kisha nina tafsiri. Kwa hiyo ukishamaliza unapaka kwenye lile fundo la kwanza. Tutafanya hivyo kwenye mlango wa pili na fundo la pili na fundo la tatu na la nne mpaka mafundo 12. Kisha baada ya hapo dua itasomwa tena. Mlango wa kwanza ukimalizika, tunafungua fundo la kwanza kwa manuizi na fundo la pili na la tatu mpaka mafundo 12 yanamalizika. Kwa hiyo inabakia kamba tu ambayo haina mafundo. Kwa hiyo utakwenda nyumbani ukiwa na vitu takriban 6 au 5 hivi, ukiwa na kitambaa chako ulichokalia na kamba yako, dawa yako ya mafundo na mti wako unaoitwa Shajaratun Nur. Ukifika nyumbani hiyo tarehe 31, chukua maji uloweka ule mti ambao ni mkavu lakini una kawaida ya kuchipua na kustawi. Uroweke uache mpaka saa 5:55 usiku. Ikishafika saa 5:55 usiku, andaa maji yanayotosha kuoga mwili wako mzima. Changanya na hayo maji uliorowekea ule mti, tia na dawa yako ya mafundo 12 na ule mchanga kidogo weka humo. Na siku hiyo kama Allah atatujalia kugawa kombe, tutagawa kombe, utaweka. Kisha anza kumuomba Allah saa 5:55 yale unayoyataka kuzuia mabalaa na maafa na matatizo ya mwaka 2023 yasiende tena 24. Kisha ukisikia huko nje watu wanapiga madebe, wanawasha mataili, wanaripua baruti, wewe anza kuoga.
Na kuoga dawa sio ushirikina. Kuna wengine watasema ni ushirikina. Mtume akiwafundisha watu wachukue mkunazi kisha watie kwenye maji waoge, ikibidi wasomee na aya za kubatilisha uchawi. Kuoga dawa bana si ushirikina. Kwa nini Mtume anawaambia watu waoge dawa? Kwa sababu asihru tuathiru fi badani almashhur, uchawi una kawaida ya kuathiri kwenye mwili wa yule anayerogwa, huwa unasababisha madhara. Ndio maana Mtume anawafundisha chukueni mkunazi, tieni kwenye maji, someeni, kunyweni na kogeni. Kwa hiyo kuoga dawa pia sio ushirikina. Ndio faida ya kituo, tunaelezana. Maana kuna baadhi ya mambo mtu anaweza kuogopa kuyafanya akidhania kuwa ni ushirikina. Si ushirikina. Na uchawi una madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio karogwa huu uchawi wa mafundo huu. Na kilichomrogoroa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zile muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nas. Zifuatilie sura hizi uone maana yake. Nimetoka kukusomeeni qul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, sema ninajilinda kwa Mola mlezi wa subhi, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari ya vile alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda kutokana na giza linapotanda, wa min sharri nafathati fil uqadi, na ninajilinda kutokana na ule ubaya wa wale wachawi wanapopuliza kwenye mafundo, wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajilinda kutokana na ubaya wa hasidi anapofanya nini? Anapofanya husda. Lakini qul a'udhu birabbin nas, sema ya Muhammad, ninajilinda kwa Mola mlezi wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, Mola wa watu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za mashaitani zitiazo wasiwasi, min aljinnati wan nasi, miongoni mwa binadamu na majini. Kwa kuna baadhi ya binadamu na majini wakiingia katika nyoyo za watu huwa wanatia wasiwasi. Kuna wengine wana maradhi ya hofu, wana maradhi ya wasiwasi. Sasa sura hizi zimeshuka kwa ajili ya kumrogoroa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume yeye alirogwa mafundo 11. Kila aya moja alipokuwa akisoma fundo moja lilikuwa linafunguka. Zikamalizika aya 11 na mafundo yote 11 yakamalizika. Tunaambiwa faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaannaha nashata min aqab, Mtume akasimama kama vile hakuwa na maradhi. Hili ndio tunalokwenda kulifanya insha Allah tarehe 31, tusemeni insha Allah. Ndio tunaenda kulifanya, na hii tunafanya tarehe 31. Unajua kwa nini? Kwa sababu wachawi ndio wanaokusudia huo mwaka, sio wetu sisi Waislamu. Sisi tuna mwaka wetu wa Kiislamu Hijiria, lakini hawa washenzi huwa wanavizia huu mwaka huu. Sasa na sisi hatuwezi kulala usingizi wa kughafilika. Likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume chake.
Naam.
Kama wao wanatumia kuharibu mambo yetu, sisi tunatumia kumuomba Allah kutengeneza mambo yetu. Kwa hiyo inshallah tutaingia katika dua ya leo kwa ajili ya ibtalu sihiri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi, ili tujiandae siku ya kesho kuja kuchukua mafuta yanayotokana na miti saba, ambayo hii miti saba duniani iko, lakini pia peponi ipo. Na mtu asije akajenga hoja, umejuaje kama peponi ipo? Wafawakiha mimma yashtahun.
Naam. Allah.
Kule peponi bana tutapewa vile tunavyovitamani.
Naam.
Kama ulikuwa unapenda sana machungwa, na peponi utapewa. Ulikuwa ukipenda zabibu, peponi zipo. Kila ulilokuwa ukilitamani peponi utalipata. Kwa hiyo ni miti saba. Ukienda hata pale kwenye duka la dawa za kisunna ukauliza khardal, watakwambia mafuta yake yapo, lakini yamesemwa kwenye Qur'an. Ukasema hebu nionyesheni mafuta yanayoitwa zaituni, utaambiwa yapo. Mafuta ya tini utaambiwa yapo. Unaona bana, isipokuwa mafuta ya komamanga ndiyo aghla thaman, thamani yake ni ya juu na kupatikana kwake ni shida, lakini pia yapo. Na Mwenyezi Mungu anasema watini wa zaituni, ninaapa kuwapia mtini na mzaituni. Na wafasiri wa Qur'ani wanasema Allah anapoliapia jambo basi ndani yake kuna siri nyingi ambazo zimejificha. Kwa hiyo unapopata bahati ya kuchanganyiwa hii miti saba, Allah akakupa uwezo, nunua, usifanye ubakhili. Kwa sababu anayefanya ubakhili anajifanyia ubakhili yeye mwenyewe. Na ubaya hawa mashetani hawa wa kijini, hasa Ummu Subiani. Yule Ummu Subiani akikuvaa wewe, Hata kama una uzuri wa kiasi gani, yaani mbele za watu unaonekana we ni takataka, huna thamani. Ukijitazama kwenye kioo we mwenyewe unajiona ni mzuri, umekamilika, lakini yule Ummu Subiani huwa ana kawaida ya kujifananisha kwa watu kwa sura mbaya. Kwa hiyo yani mtu akikutazama anakuona we ni zimu tu, anakuona ni kituko, anakuona ni kinyago tu. Wewe unajiona ni mzuri, lakini kumbe tayari una mguso wa Ummu Subiani. Sasa mafuta haya huwa yanasaidia sana kuondosha vitu kama hivyo na kuleta mvuto.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.